Ni tangazo tu kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah kesho siku ya Jumamosi tutazirudisha darsa zetu za tafsirul Quran katika Suratul Nur ambazo tulikuwa tuendelea nazo kila Jumamosi baada salati al-Maghrib. Ilikuwa zimesimama kwa sababu ya msimu wa mawali, lakini alhamdulillah ile kasi imepungua. Darsa kesho zitaanza. Twawaomba atakayekuwa na nafasi awe na sisi hapa msikitini. Jambo la pili ni kwamba leo tumepata bahati kubwa ya kuswalishwa na Maulana Al-Qadhi As-Sayyid Saleh Muhammad Ali. Ndugu yetu Maulana Al-Qadhi aliwahi kutupitia hapa katika msikiti wetu wa Marwa katika hafla moja ya madarasa, kama nitakuwa sijakosea, mwaka wa 2016 hapo ama 17, tukawa naye na akatueleza mazuri wakati akiwa kadhi mkuu wa Voi. Hatujampata tena baada ya hapo, amekuwa kadhi mkuu wa Lamu na nafikiri hivi sasa ni kadhi mkuu kama sitokosea wa Gariseni, kitu kama hivyo, ikiwa nimekosea atarekebisha. Kwa ajili hiyo kumpata mtu kama yeye kuswali salatul Jumua na sisi si jambo dogo. Inshallah twaomba tufanye subra kidogo, tumuombe yeye achukue nafasi hii japo mawili matatu tusikie kutoka kwake, ili tukiondoka hapa tuwe tutakuwa tuna kumbukumbu za kusoma na kufaidika kutoka kwake. Maulana Al-Qadhi, ahlan bik.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Taban, baada ya khutba kuzungumzwa au kutolewa huwa hakuna la kuongezwa, lakini kwa kuwa ni mwelekeo na amri imetoka, basi nitachukua nafasi hii kuwakumbusha Waislamu na kujikumbusha nafsi yangu kwamba tusiwasahau ndugu zetu wa Falastini, tusiwasahau ndugu zetu wa Falastini. Alhamdulillah, sisi tumeweza kuswali sasa hivi kwa amani na kwa utulivu. Ndugu zetu, hakuna Jumaa Gaza sasa hivi, hakuna utulivu wa kuswaliwa Jumaa. Na kama mwafuata vyombo vya habari, jana walifanikiwa kuteka msikiti mmoja wa Israeli na wakapanda hiyo mimbar na wakafanya ibada ya Kiyahudi ndani ya msikiti wakiwa ndani ya Gaza. Kwa hivyo tujifesheni dua, hatuna cha kuwapa hawa watu, lakini wanayopitia ni mazito sana. Msikiti kama huu waangushwa, walio ndani wote wafa. Vita viko katika ulimwengu, watu wapigana, lakini ni jeshi kupiga jeshi. Hamas wakijaribu kupigana na jeshi, wao waua watoto, waua wanawake, waua wazee. Kwa hivyo sisi letu kubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi na awape nusra insha Allah Ta'ala. Na nusra iko karibu kwa wale wanaofuata na kuona ile mambo wanavyokwenda. Sisi tuwaumia kwa kuwa hawapigani na wanaostahiki kupigana nao. Wangekuwa wao wapambana na jeshi la Palestine, wapambana na Hamas, hivi vita havingekuwa vaumiza roho. Wameficha hisabu, lakini Mwenyezi Mungu amekwenda kudhihirisha. Imeonekana wanajeshi wengi sana wa Kiisraeli wamefariki, na sisi twasema kama Waislamu wetu waliofariki wamefariki ile hali ya kuwa ni mashahidi, lakini wao waliofariki wamefariki ile hali ya kuwa ni majumbi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili ndio nimeona pengine niliache kwenu, nijikumbushe na kuwakumbusheni kwamba insha Allah taala tuleteni salatu naria mara tatu hapa kwa nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie Jumaa hii ya mwisho iwe Jumaa ya nusra insha Allah. Mpaka leo ni siku 70 tangu vita vianze, siku 70 watu hawalali, siku 70 watu hawali. Na sasa hii msimu ulioko Gaza ni msimu wa baridi na mvua, na hebu tasawar baridi na mvua. Hii mvua yetu tu huwezi kulala nje kwa umbu. Je, ile mvua yao ya baridi kavu ya kupasua midomo ya kukata miguu, na watu wako nje wamehangaika na kupigwa na baridi hiyo. Nikimalizia pengine ndio nizidi kueleweka. Jana kuna sehemu ilikuwa imewekwa wale nazihini wakaa, watu walificha wale waliokosa majumba. Nyumba imewekwa mahsusi kama hapa Marwa hivi, wawekwa wale watu ambao kwa majumba yao yamevunjwa. Jana walikwenda kuangusha ile nyumba tena, tasawar, wamekwenda kuiangusha usiku, watu wamelala, wamekufa takriban watu 108.
Ambapo kwamba ile sehemu iliyoanguka walikufa. Nyumba ni ya ghorofa kubwa sana. Wale waliobahatika kuangukiwa na hiyo nyumba wamekufa ambao ni 108. Hao ni mashahidi ambao kwamba wamejitokeza jana. Kwa hivyo tuhudhurisheni nia zetu, hatuna silaha za kuwapelekea, hatuna nchi ya kukaa nayo shura ya kuambia hebu pelekeni jeshi. Nchi yetu haijafika marhala hayo, lakini tuna silaha kubwa ambayo kwamba ni dua. Lau tutahudhurisha nyoyo zetu, tumnyenyekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni yule aliyesema ud'uni astajib lakum. Kwa hivyo kwa ruhusa ya Imam nitaomba tumswalie Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa salatu nari ya mara tatu, kisha Sheikh Muhsin atutie dua ya kuwapelekea hawa na kututatulia matatizo yetu. Leo matatizo, hakuna mtu hapa yuko hapa, na hata asiyekuwa hapa hana tatizo. Kama huna wewe binafsi, basi nyumbani liko. Kama haliko nyumbani, liko kwa jirani. Kama haliko kwa jirani, basi liko hata kwa mtoto wako au pengine mke wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee sisi sote matatizo, na hasa awaondoshee ndugu zetu wa Gaza matatizo ambayo kwamba watakuwa nayo. Kama kuna mtu mzima tutie Fatiha ili tuweze kuleta salatu nari.